Dibaji. Dibaji namba 1. Kukimbia si kufika, bali kufika ni kusonga mbele.
Kukimbia si kufika, bali kufika ni kusonga mbele.
Si kufika.
Aha. Santa, santa. Kukimbia nkutoroka tu, si kufika.
Bali kufika ni kusonga mbele.
Kusonga mbele. Santa, timam. Ya kwanza hiyo.
Dibaji ya pili. Kaa mbali na uongo.
Nasikia sana.
Kaa mbali
Na uongo. Usikae karibu na uongo, kwa sababu ndani ya uongo kuna uongo tu.
Angalia umbali wa kiti changu na cha Mwalimu Sakwa.
Ndio.
Kaa mbali na uongo, maana ndani ya uongo ni uongo.
Na uongo. Kuna uongo tu.
Tujitenge na warongo.
Ndio.
Jamani, watu wangu mnasikiliza nyie? Mwataka nirudie?
Mtu alikudanganya juzi,
Ukampa.
akakudanganya jana, bado unamtafuta tu.
Na ni muktadha wa maisha.
Unamtafuta nini? Aendelee kukudanganya.
Unamtafuta nini? Alikudanganya miaka 4 iliyopita akakuringa.
Ndio.
Miaka 2 baadaye ukaja tena
Alikudanganya. Neno ni muktadha wako.
muktadha wako. Lakini wako Mwalimu Sakwa
Alikudanganya kwamba hiki ndio uta na hiki ndio uta, lakini
Na wewe bado unakaa tu hapo.
Ndio.
utavunwa.
Niliona.
Uliona.
Niliona. Ndio maana ndege alitoroka tunduni. Mshike mshike ndege tunduni. Dibaji nzuri.
Dibaji ya tatu.
Santa.
Usiwafuate watu ambao wanakuongezea matatizo tu.
Wewe mwenyewe una shida zako.
Muhimu.
Ndio.
Hilo hilo ni muhimu sana.
Na wao tena wanakuongezea.
Ndio. Shida zao.
They'll kill you.
They are killing you.
Yeah. And you're already dead. They are killing the dead. Kina Lidonde, why are you killing the dead? No, Lidonde is a good man. Uniletea biskuti.
Kwa hivyo usifuate watu?
Wewe una matatizo chungu nzima.
Ndio.
Alafu wao wanakuongezea tena rundiko jingine.
Ndio.
Ungefika miaka 50 wanakuondoa ukiwa na 14 bwana. Hawa watu hawa. Mwalimu Sakwa, wataka kutulia mzee wetu.
Usiwafuate? Malizia, usiwafuate?
Wataka kutulia mzee wetu. Haya. Asante.
Dibaji ya nne.
Hayo nimepumua nayo.
Ya nne.
Ya nne.
Usiwatangazie watu matatizo yako. Usiyatangaze matatizo yako kwa watu ambao wameshindwa kutatua matatizo yao.
Matatizo yao. Santa. Ya kwao yamewashinda.
Ndio.
Na wewe unakwenda kutangaza ya kwako.
Ya kwako.
Watakupa suluhu gani? Si nikupeleka kilio matangani? Nikupeleka tende Uarabuni? Nzuri, hiyo ni nzuri. Nimeinakili, ni nzuri. Watu na matatizo yao.
Ndio.
Wewe tena unaongeza mzigo. Mimi nimefiliwa Mwalimu Sakwa. Kisha wewe wanipigia simu nikupe nauli uje mazishi ya babangu.
Sasa unasaidiwaje?
Sasa wewe nini bwana? Na umekuja yale mazishi ya babangu nimekulisha, nikupe nauli ya kurudi Nairobi wewe. Utaniulia mzee wangu bwana. Mzee wangu msolopogasi utamuua. Nzuri, nimeinakili.
Dibaji ya sita.
Ya tano.
Ya tano.
Ya tano. Mtu akikuamini, aminika.
Mtu akikuamini.
Kuwa mwaminifu, aminika pia na wewe.
Kuwa mwaminifu.
Umuhimu.
Usimsaliti. Yanatokea sana.
Usimsaliti.
Yanatokea sana.
Dibaji ya sita na ya mwisho.
Funga kazi.
Funga kazi.
Na huwa kafupi katamu.
Usiwaambie watu unataka kufanya nini. Fanya hiyo nini.
Washtukie tu wameona hiyo nini. Mwaka ujao sijui napanga nini, sijui nini wiki ijayo nitafanya nini.
Napanga kununua kishamba hapa.
Ndio.
Napanga sijui kujenga, kuanzisha sijui kutunga shairi, kuandika kitabu. Tukione hicho kitabu. Usiwaambie watu unapanga kufanya nini.
Fanya hiyo.
Waone tu hiyo guruneti limeanguka hapo.
Maana kuambia nitafanya nini na nini na nini, ushindwe kuja kufanya, umejifilisha.
Maana uliwaambia, uliwaahidi.
Je, kuna watu wanaojua kwamba ndugu mmoja anaitwa Hassan mwana wa Ali Kauleni ameandika vitabu vingi sana. Kwanza lile swali langu la kwanza lilijibiwa?
Tutaangalia rafa. Ukimaliza tutazidi kwenye rafa.
Ama wewe ulijaribu?
Manake uliuliza mwandishi.
Waandishi.
Waandishi.
Watatu ambao wameandika katika maudhui Vicheko.
Watatu. ya vicheko.
Ukajibu wa kwanza Hussein.